Jina naitwa Masalumu, niko machinga hapa Complex, mimi mama lishe, niko kwa miaka zaidi ya miaka 15. Changamoto tunazokutana nazo kuhusu wateja, bidhaa za sokoni, vitu vinapanda bei kiholela holela, wateja wenyewe unaweza kukuta mnagombana nao, unampelekea chakula, anasema mimi sijakwambia uniletee chakula cha bei hiki, nataka chakula cha bei hiki. Au unamwambia rudisha hichi, anarudisha. Kwa hiyo changamoto ndio hizo, unapeleka chakula anakuambia rudisha kwanza, mimi sijakwambia, sijakutuma hiki chakula.
Faida ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako
Faida zipo kama vitu vitakuwa viko chini na faida unaipata. Lakini vitu vikiwa juu faida hupati. Kwa mfano nyama sasa hivi kilo 10,000.
na wewe labda
Mchele wenyewe sasa hivi tumeshafikisha 3,000. Kwa hapo tunapambana, faida inatokana kwenye ugali. Ukiuza ugali utapata faida. Mchele huwezi kupata faida. Ongea na serikali, iongee na wafanyabiashara. Waache kupandisha vitu kiholela holela. Ukienda leo unakuta shilingi 2,500, ukienda siku mbili unakuta 3,500, unga wa ugali 30,000 unakuta 37 mpaka 38. 39. Serikali tuangalie kwa kwanza nyama inatuumiza sana. Wapunguziwe kodi wanunuzi wa ng'ombe, wapunguziwe maushuru, hizo ng'ombe zisiwe bei kubwa sana, wala na wenyewe watatupunguzia tahafifu. Lakini kama nyama ng'ombe zitakuwa bei kubwa, tunasita tutauza nyama kilo moja 10,000, masaa inakuwa hatuna. Afu hata pia mchele ukifika kuanzia mwezi wa 9 unaendea wa 10, 10 na ngapi hivi, mchele umeshaanza kupanda bei. Tayari hapa mchele shilingi 3,000, mchele mzuri. Ukitaka chakula kizuri, mchele wa 3,000. Kwa serikali tuangalie kwa jicho jingine.
Labda ikifika kama hivi karibia nyakati za sikukuu, Krismasi, Idi, bidhaa zinakuwaje sokoni?
Zinapanda sana mara mbili yake.
Sasa na nyie wakipandisha bidhaa sokoni huku nyie kwa wateja wenu mnafanyaje?
Hatuwezi kupandisha, huwezi kumpandishia mtu kupandisha baada ya siku mbili tena ushushe, haitowezekana. Sisi kwa sisi mamalishe inakuwa ni ngumu sana.
Labda vipi kuhusiana na masuala ya uendeshaji biashara zenu katika maeneo haya? Labda nini mlikuwa mnataka kifanyike? Labda mazingira ni mazuri au maeneo ni madogo, inakuwaje?
Wateja wani sasa hivi mamalishe wamekuwa ni wengi kupita kiasi, tofauti na miaka ya zamani sisi tulikuwa tunauzia. Mamalishe wamekuwa ni wengi sana, kwa biashara imekuwa ni ngumu. Tunapambana kutafuta wateja. Wengi hawawezi kupika, cha kwanza.
Usafi, usafi
Wali wanaboronga kama ugali kabisa ndio mbichi, watu wengi wanapika ugali mbichi.
kabisa.
Hawezi.
Sasa wito wako ni nini we kama mkongwe kwenye biashara hii?
Wajifunze kupika, wasichana wengi hawajui kupika. Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze chakula, wanatakiwa yani chakula kwanza unatakiwa ujifunze nyumbani kwako. Unapotoka nyumbani kwako kupika, sio kafungua mantilio tegemea mfanyakazi akupikie. Haitawezekana. Au ufungue saluni utegemee mfanyakazi, wewe hujui kusuka. Ni kitu kiwili ambavyo haviwezekani. Mimi nilifungua hii mama lishe najua kupika. Asipokuja mimi naingia napika mwenyewe. Naweza kupika chapati, naweza kupika wali, pilau, kila kitu naweza kupika. Japo na unaona mimi ni mwili mkubwa, naweza kupika kila kitu.
Haya, biashara unaionaje? Mzunguko wa pesa.
Mzunguko ndio maana nakwambia mzunguko wa pesa ni mgumu sana. Mama lishe, mimi nitauza shilingi 3,000, kuna jirani yangu anauza shilingi 2,000 mpaka 1,500. Kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo mnachoomba bei elekezi.
Ila wanakuja kula kwangu ni watu ambao wanajua kabisa Mama Salumu anajua kupika chakula kizuri. Wageni wanakuja, mtu kaja kwa fulani, nataka chakula njaa inaniuma. Nenda kwa Mama Salumu ana chakula kizuri sana. Hapo watu wenye heshima zao ndio wanaokuja kwangu. Watu ovyo ovyo wengine hawezi kula chakula cha 3,000 akwambia bei kubwa.
Sasa je, unazungumziaje labda serikali ingeweza kuwapangia bei elekezi ya chakula, labda sahani moja kama ni mama ntilie wote muuze shilingi 3,000. Hilo unalizungumziaje?
Hapo sawa, ingekuwa safi sana.
Sasa unaiomba serikali ifanyeje kuhusiana na bei kwa mama ntilie ya chakula kwenye ugali, kwenye pilau, kwenye wali?
Kila kitu inakia kama tuuze zote 3,000, kama ni nyama, samaki, hamna kitu mantilia tunazidiana. Kuna wengine ambao wanalipa kodi za mapango walikopanga. Wanalipa bei kubwa. Mwingine anauza wali nyama shilingi 5,000, mwingine wali nyama 7,000. Lakini sisi huku tunauza 3,000. Wali kuku na sisi tunauza shilingi 7,000, 5,000, 4,000. Yaani kutokana na sehemu mamalishe walipo. Mwingine anauza wali samaki shilingi 5,000, mimi nauza shilingi 3,000. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwenda kumpangia mtu ambaye analipa kodi kule pango kubwa, uende ukamwambie alipe kwa shilingi auze kwa 3,000.
Kitu kigumu sana kwa kina mama lishe kuwapangia bei. Sababu kutokana na kodi, mimi nimepanga hapa nalipa 200,000 labda kwa mwezi. Mwingine malishe anauzia chini ya mti. Ni vitu viwili tofauti. Yule chini ya mti anauza hana gharama yote, alipe kodi, alipe nini? Kwa vinatofautiana.